Aha, ilikuwaje kweli ilitokea?
Ilikuwaje? Yaani hapa mimi niko kwenye siku ya elimu hapa mkoa hapa Tugimbe, kuna sehemu inaitwa Tugimbe Mbeya. Kwa hiyo nilipojikuta tukiwa na viongozi wote wa mkoa ndani ya ukumbi. Mkuu wa wilaya, wakuu wote wa wilaya, mkuu wa mkoa na wadau wote wa elimu, maafisa ya elimu, washindi wale walioshinda wanafunzi bora wale kitaifa kwenye matokeo ya kidato cha sita na cha pili na cha nne. Yaani walimu wote wa shule za sekondari na msingi hapa mkoa wa Mbeya.
Sawa, labda baada ya kutokea tukio, hali ya viongozi ilikuwaje? Reaction yao ilikuwa, walisema kitu gani, na wananchi pia ilikuwaje hapo?
Hali ilikuwa taharuki kidogo kwa sababu kila mtu alikuwa anashangazwa aelewe nini ambacho kinaendelea, lakini yaani mkuu wa mkoa alivyosimama kwenye hotuba yake hiki kikao akasema na yeye mwenyewe hakujua ni nini, lakini maafisa usalama ndio wakamueleza kwamba alikuwa ni tetemeko ambalo lilidumu kama sekunde 20. Nitalifuatilia kwa sababu niko kwenye majukumu haya, lakini naamini baada ya kukamilisha hii kazi nitaenda kufuatilia. Lakini pia nadhani ni kwa maeneo mengi, kwa mfano kwa hapa jiji la Mbeya karibu wananchi wote wamelisikia na wengi wameliripotia hilo taharuki kwa maana ya jiji la Mbeya. Labda nifanye na research kwa wilaya zake, lakini kwa jiji la Mbeya wananchi wamepata na taharuki.